Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Edna Malisa, natokea Shalom TV Online. Askofu, hii ni wiki ya 6 ya kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu sanjari na ile semina maalum ya tabia 9 za uungu. Sasa una mrejesho gani kwa jamii inayokutazama na kukusikiliza hivi sasa?
Asante, nashukuru kwamba mrejesho kwa upande wangu ni mwitikio kwanza wa mahudhurio ya watu ambao mnawaalika kupitia kwenye media zenu. Mahudhurio kwanza ni mazuri, watu wapo wengi, lakini kinachonigusa zaidi ni mrejesho baada ya kutoa ujumbe unaochambua hizo tabia 9 za uungu. Tulikuwa tunachambua tabia pacha mbili na maana zake, utu wema na fadhili, ambao mwitikio wake watu 36 wa ndani ya ukumbi na kwenye media radio waliokoka. Lakini pia tulifanya maombezi kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu na tukashuhudia Roho Mtakatifu ambavyo anafanya kazi mchanganyiko. Kuna wanaojazwa Roho Mtakatifu, kuna wanaofunguliwa katika nguvu za giza. Na kwangu mimi huo ndio mrejesho na hasa ndilo kusudi la kampeni hii, kwamba watu wakija wakasikia, alafu na Roho Mtakatifu akafanya kazi wakaona. Kwangu mimi mission inakuwa imetimia.
Asante Askofu, mimi naitwa David Gile kutoka Wapo Radio FM. Na kwanza tukupongeze tu kwa huduma ambazo unazifanya katika kampeni hii ambayo imeita kampeni, lakini sisi swali langu ni kwamba kwa nini hizi ibada za ujazo Roho Mtakatifu umeziita kampeni badala ya kuita ibada tu za kawaida?
Kwanza kuna tofauti kati ya hiyo misamiati ya maneno mawili, kampeni na ibada. Kusema kampeni maana yake ni kitu kinachofanyika hadharani kwa watu wote. Kusema ibada maana yake ni kitu cha ndani cha faragha cha watu fulani wanaoamini katika hicho wanachokifanya. Lakini tukija kwenye historia ya kanisa la kwanza, lilizaliwa baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Aliwashukia wanafunzi 120 walikuwa chumbani gorofani, lakini walipojazwa Roho Mtakatifu, lile tukio la ujazo, wakatoka nje hadharani, ambapo maelfu ya watu walikusanyika wakasikia kile ambacho kilikuwa kinatokea kule juu gorofani. Kwa hiyo huo ni utambulisho kwamba Roho Mtakatifu si jambo la ufichoni, ni jambo la watu wote na jamii nzima. Ndio maana waliokoka siku ile ya kwanza walikuwa 3,000. Kama hawa tukio hilo lisingetoka hadharani, maanake hao 3,000 wasingefanya nini? Wasingeokoka. Kanisa la leo limefanya kosa kubwa la kurudisha mambo ya Roho Mtakatifu faraghani na kutoa mwanya kwa jamii kuvamiwa na maroho ya udanganyifu na mafundisho ya mashetani, na kuna mkengeuko wa maadili. Sasa kampeni maana yake tunaielekea jamii na kuitaarifu juu ya Roho Mtakatifu aliyetumwa na Yesu Kristo duniani kwa ajili ya wote wenye mwili, pamoja na ninyi ambao tunashirikiana pamoja, ni kwa ajili ya wote wenye mwili.